Kupitia Msela TV YouTube channel namba 1 kabisa, kwa ajili yako tunakuletea matokeo ya ligi kuu ya Uingereza, ambapo leo pia wameweza kucheza Man City pamoja na Watford, na matokeo kama ambavyo unaona hapo kwenye ubao ni Man City leo ameamua kufanya kufuru ya mabao kwa kuwafunga Watford kwa magoli 8 bila majibu. Lakini goli la kwanza basi limefungwa dakika ya ngapi? Lakini pia alikuwa ni nani ambaye alitupia goli hilo? D Silva dakika ya kwanza akawa amefanya kitu cha kuhuzunisha kabisa na kuwapeleka kuwa na goli moja hawa Man City. Lakini pia Aguero naye akawa ametupia goli dakika ya 7. Dakika ya 12 Mahrez akawa ametupia goli jingine na kuwa magoli 3-0. Lakini goli la 4 Silva, B Silva naye akawa amefanya kitu, magoli yakawa 4. Hapo ni kipindi cha kwanza. Bado kipindi cha kwanza Otamendi dakika ya 18 akawa amefunga goli la 5. B Silva pia dakika ya 49 akawa amefunga goli la 6. Goli la 7 B Silva akawa amefunga goli la 7 dakika ya 60, na dakika ya 85 De Bruyne naye akawa ametupia goli dakika ya 85 na kuandika mabao mangapi? 8-0. Ni ushindi mkubwa zaidi kwa tofauti ya magoli ambao Man City imewahi kupata katika ligi kuu ya England. Bernardo Silva ambaye leo amefunga hat-trick, lakini Sterling akiwa bench, Jesus akiwa bench. So huo ndo ushindi ambao leo umetokea wa Man City kufanya vitu vizito vizito kama hivyo. Lakini pia Coutinho naye akawa amepata goli lake la kwanza Bundesliga, ambapo Full-time Bayern Munich walikuwa na 4 na FC Köln wakiwa na 0. Hiyo ni moja kati ya michezo ambayo leo imechezwa, na pale ambapo zitakuwa zinaendelea nitahakikisha na kuletea, ambapo Burnley ilikuwa na 2, Norwich akiwa na 0, Everton naye alikuwa ametanguliwa na Sheffield United, ambapo mpaka sasa mimi naendelea kukupatia matokeo. Cha kufanya ni kusubscribe sasa YouTube channel yetu ili uendelee kuwa unapata zile updates zote pindi tu ambapo sisi tunakuwa tumekuletea habari zetu. Lakini kingine cha kufanya ambacho ni cha maana sana, kama ulikuwa ukijui, basi ni kubonyeza sasa ile alama ya kengele, sawa? Ukishaibonyeza alama ya kengele yenyewe, hiyo itakuwa imekusaidia wewe kuwa wa kwanza pale tu ambapo sisi tutakuwa tumeleta habari, wewe unakuwa unazipata kwa sababu unakuwa unaletewa notification. Sawa, karibu.